From Nairobi to Naivasha to Nakuru to Mombasa to Nyeri to Marsabit to Lodwar. And those who watch from different parts of the world, thank you so much. Those who are fans on YouTube, on TikTok, on Instagram, asanteni sana. Those who wait for the small snippet clips so that you can watch them and take them viral. We just want to say thank you so much and welcome to Kenya's #1 comedy talk show. This is Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my good name. And of course, ladies and gentlemen, the one and only Africa's #1 female DJ. Ladies and gentlemen, the one and only DJ Lizni. Yes, I am not your ordinary DJ.
Yeah. DJ, yes.
Asante sana. This week, you're not leaving the country anytime soon.
No, this month I decided to stay, but I don't have a gig.
Have you decided? Hey, you know, siku hizi mna kiburi.
Yeah. See, yeah, because I planned my calendar.
Ati wewe ndio unaamua. Hey. So which is the next international show we are doing?
Yeah. We are going to Qatar month, yeah.
Qatar. Beautiful. Doha. That's going to be, I'll try to see if probably.
Yeah, but next month I'm also going to Kisumu. Is Kisumu in Kenya?
Kisumu, well, they tried running away, but we told them apart. The only person who doesn't think Kisumu is Kenya is Muhoozi from Uganda, who wants to capture from Westlands. Imagine if West was not in Kenya. Haki ya Mungu. Imagine tubaki na Syokimau na Athi River. Oh my God. Na Rongai. Oh my God.
Kwa
Ah, yeah. Tunabakiji na places kama hizo na pipeline. Ah.
Wewe unajua kuna watu wanaishi huko na ni mafans wetu sana.
Hata hawajui wanaishi huko hawa wenyewe. Ah, that's how bad Rongai. A place whereby the government has to fix and do something about the traffic and put the traffic in the air for you to get home.
Ehe. Is Rongai.
That is not even Kenya.
So anytime I'm playing in Rongai nasema niko diaspora ya.
Ah, Rongai, in fact, you should count Rongai as an international gig.
Okay.
Count Syokimau as an international gig. And then please count a Pipeline as an event in another planet. Pipeline haikuangi dunia hii.
Mbona upendi Pipeline?
Hapana, Pipeline mali unaamka, unavaa nguo, unapata kwa balcony. Sasa manguo ni mingi, wewe umeona picha za Pipeline wewe?
Nasionanga nguo ni mob ni kama by the way it's like wanapenda kufua.
Pipeline, I think Pipeline there are more clothes than human beings. That is what I tend to think. Pipeline unapata unajua ngozi waza kuangana juu. So inatoka juu kabisa, inakuja na mkapa.
Juu maji zinamwagika. So ule ako second floor akifua maji inamwagikia, so ni kama hazikaukangi.
Pipeline, Pipeline unaweza lewa inakuja kama imeingia. Kwisha, Pipeline unaweza lewa uingie nyumba si yako na ukubalishwe ulale, utaamka asubuhi uende kwa nyumba. But we love you people from Life Pipeline, asanteni sana, tunawapenda sana. Siku hizi the culprits ni Great Wall.
Thank you.
Great Wall ndio wamekuwa ma culprits.
Imekuwa mbali sana.
Great Wall pa sijui phase 1, phase 2, sijui wapi Syokimau. Nyinyi ndio wengine tunawaona sana. Alafu wengine siku hizi wanaitwa Tsavo.
Ni vile tu nguo haziko kwa balcony.
Ladies and gentlemen, karibuni sana. Tonight we have an amazing show lined up for you, ladies and gentlemen. All the way from Ukambani, we shall be having the biggest female comedian from the Ukambani area. Ladies and gentlemen, Mwende the comedian who is going to be up on the show later on. But apart from that, ladies and gentlemen, also one of the fastest rising upcoming artists who is also going to be on the show as well. I think this could be the next huyu after Otile Brown. Na nani mwingine huimba ngoma kama za Otile Brown?
Masauti though ametulia tulia.
Masauti. After Masauti and Otile Brown, this guy could be the next it.
Yeah.
Akuna hizo ngoma za "Oh, nilipokupenda nikakwenda nikakuja." I don't know why they always have to sing like that.
But kuna mali ako na kulewa kulewa.
Anakulewa. Ah, hi, maajabu, maajabu, maajabu. But before we get there, ladies and gentlemen, first things first, let us handle the stories of the night. Ladies and gentlemen, first of all, statistics has come out. And as much as I really want to be shocked, I am also not shocked.
Why?
Well, statistics imetolewa 2 days ago, Lizni has actually categorized. First of all, they have said the western part of Kenya, which is Kakamega, huko kwa Luhya, side yetu kwa Luhya, they are the highest consumers of chang'aa.
Ndio ile. Ni ukweli hiyo.
Wait, I don't know why we're getting shocked. I mean, it's true. Nyinyi hamjui ile utamu iko kwa hiyo kitu.
Ai, hatujaiona hata.
Sasa, Lizni, kuna chang'aa na kuna ile inaitwa busa. Are we together?
We ni gani unatumia?
So busa, at least chang'aa is illegal. But busa, the government doesn't know what to do with it yet. Because
Hata ijui nini inatumiwa ku make it.
busa ni mahindi imefermentiwa.
Okay.
You get? Then ikaekwa kwa place of storage ikakaa for a while, alafu ikaekwa kwa kasukari. Busa ni noma.
So mind okay, imefermentiwa eh.
Mahindi imefermentiwa imekaa sana.
Unaweka tu hii imekaa sana, ni kaa imeharibika.
Unaweka tu, unaigonga gonga alafu inaeka mahali. So by the time you're crushing it and putting adding, I think now na water na sukari or something. You weigh hata uchape shot moja ya busa. Wewe kuisha wewe utajipata kwa matanga.
Mi sitaki hizo mahindi zimeharibika.
Umeenda kulia kwa matanga wrong.
Lakini nyinyi Waluhya tu bado ndo mnakuanga mnalia kwa matanga hivyo hivyo.
Ah, hiyo busa.
Sijui professional mourners.
No, Luhyas we have Kuna watu ulipwa kulia.
Ndio nilishangaa.
So vile wewe unaitanga down payment, the way I normally ask for down payment, even those professional mourners ask for down payment as well.
Yani wao machozi yao iko.
Iko ready. They are also professional mourners.
Ama ni nduru tu.
So problem is if you don't pay them their balance on time, wanangojanga time matanga iko climax.
Hawatalia. Hawamoni.
Hapo ndo wanaacha kulia. Unakuja kuuliza, ati mbona mle unajua pesa hujatulipa balance. Sasa lipa balance tuendelee. Hapo wakiona watu ni wengi, hao walikuwa wamepanga kulia kwa matanga ya watu 100.
Wanasema ongeza.
Uone watu ni 200. Ah, kia Mungu, utalia hiyo machozi peke yako. Shida ni ukatae kulia. Unajua pia wanaweza kusabotage. Those guys can sabotage you. They can cry, but cry for the wrong person. So you find the dead person is called Trufosa.
What do you mean?
Hizo ni majina za Waluhya. Trufosa. So they end up crying for who? Nyokabi. Ah, Nyokabi kata utsir. Ah.
Waluhya bana.
So the statistics says that western part of Kenya, Kakamega, has the highest consumption of chang'aa.
Chang'aa, chang'aa.
And now Nairobi has the highest consumption.
Of kishash.
Shash. Statistics ndio hiyo, unaona?
Kishash.
Ni statistics ilitoka kwa NACADA.
Kishash.
Nairobi leads in bhang consumption as Western Kenya leads in chang'aa consumption. That's NACADA report.
But I feel like ilianza kuzidi time kulikuwa na presidential candidate alikuwa anasema ilegaliziwe.
Well,
So alitry ku make it that hiyo kitu iko sawa.
Hapana. I just think to do what?
You do think it's okay to have it?
Well, it depends with the research. You get no at this point in life.
No, I'm asking you, do you wait?
No, listen.
I'm asking you, what do you think? Your personal, wachana na research.
If it's been medically prescribed, then it's okay.
Okay.
But kama wewe unaivuta tu, ni kama unavuta mkokoteni, hiyo kitu itakulemea.
Si anavuta ndo preventing hizo.
It prevent mimi I don't know, I don't have any proof research. You know, people who smoke bhang are people who are part of the, it's like the LGBTQ guys. It's like you want to come out of the closet, but you don't want to come out because you're not sure how guys are going to judge you. So either way, wewe unakavutianga tu wapi?
Chini chini.
But those guys are making money, I can tell you. Nairobi ni ukweli, watu wanavuta bangi. Hiyo is the truth.
Okay.
Ukiona mtu ana behave weird weird,
Amefanya kitu.
ako overexcited about life, others are over intelligent. The guys who just smoke weed and just start, back in the 16th century, during the time of Leonardo da Caravaggio.
Sana. Wanaanza story. Wacha zile story za jaba. Hawa pia ni wanakuanga na story mingi sana.
Ah, we, mi kuna siku nilipita place walikuwa wanachoma.
They protect it sana.
Mi sikuivuta.
Uko sure?
Nilipita tu mahali, nilipita tu mahali.
Why is your face why?
No, I'm just saying. Listen, nilikuwa napita tu mahali, harufu ikanigonga, ikani affect.
Ukasikiaje?
So wakati ilini affect, listen, nakumbuka hiyo day, nilichukua TV, nikaweka kwa kiti, nikaenda nikakaa penye TV ukwa.
Mjanga.
So TV inani watch.
I also, there is a time, I think I was given a cookie. I didn't know it had bangi. Hey, mi nilikuwa nasikia kama nameza ulimi.
Aya, ndio ninazo.
I swear, so nilikaa nimeshika hivi.
Mimi nimewahi ni kama niko na Adam's apple mbili. So nilianza kucheza nazo.
Mi nilikaa nimeshika ulimi nisimeze nikufe. I mean,
But I think NACADA should work harder in terms of doing civic education about the effects of drug abuse. And those who are watching, please, the young Turks, especially if you're below the ages of 18, you're still not an adult yet to make some certain decisions. Please, we're asking you, stay away from any drugs abuse, from cigarette to alcohol to bhang smoking to cocaine. There's a new one called, I don't know, Molly. Stay away from those things. Those things will mess you up and stop. Those things will not help you solve stress.
yeah.
They'll not make you feel more intelligent than you are. If you're not intelligent, you are just not intelligent. In fact, let me put it in Kiswahili. Kama wewe ni bure, wewe ni bure. No amount of drugs or no type of drug will make you feel more smarter than who you naturally are.
Wengine wanazitumianga asubuhi, ni kama aji jump start.
Hakuna story kama jumpstart. Wake up in the morning, take coffee.
Yeah.
Caffeine will sort you out a good one. If you need to wake up, put an alarm. Amka asubuhi, kimbia. Though ina depend unakimbia wapi. See, us guys of Kileleshwa, guys of Karen, guys of Runda, we can wake up in the morning to kimbia kwa your store. You know, guys will join us like, "Hey, you're also running." "Yeah, I'm checking my BMI, I'm running." Sasa wewe uko Kibera. Kibera unakimbia saa 11 asubuhi. Wewe ni mwizi. Utachapa asubuhi na makondakta. And even the Bible says, you also just don't run for sake. Listen, the Bible says, And the wicked shall run, even when nobody is following them. So usikimbie pia karibu na kanisa, utaanza kukuambia sema ni wicked. But either way, drugs should not give you an impaired, drugs will give you an impaired judgment. So please take care of yourselves. Ladies and gentlemen, I think it's time for us to get straight into the interview tonight. And before we continue, a big congratulations to the latest addition to the Cape Media family, ladies and gentlemen. On Monday, we officially launched the Radio 47. Beautiful, beautiful. And of course, it has taken over the whole country. I mean,
And I've seen you hosting a show there.
yes, yes. Thank you for reminding me.
Hey, congratulations, by the way, first.
Yes. So Monday we launched Nuru 47 with Eva Molili from 4 to 6 in the morning.
Okay.
Alongside Mkamburi Chigogo and Emmanuel Mwashumbe from, that's Breakfast 47.
Hey.
From 10, from 6 to 10.
Nilimsikia na Kiswahili.
Kiswahili kile kimeenda shule, kimeenda nursery school.
Nilisikia pale hata sana.
Si mchezo. So you to launch hiyo, and then yesterday we added another show with Mwanaisha Chidzuga, mid-morning from around 10 until 1.
Okay.
Yes, it will be kicking. Then from there, we now added, today we added Base 47. That is from 1 until 3, hosted by Young Baller.
Nice. Nice.
Then tomorrow we are launching another one.
Eish.
Eh?
Eh?
Maskani 47, Billion Baruk.
Eh. Eh.
That is from 3 until 7.
Hiyo ndo ile drive watu wakienda home kwa ka traffic.
You know, drive end or kesho. Yes. Then on Friday, ladies and gentlemen, officially Chamber, hosted by Dr.
Ah, nice.
Ofweneke from 8 until midnight. And what we're doing, we're simply talking about men. We're talking about men.
Nilitaka kuuliza hiyo chamber ni nini?
Yeah, Chamber hiyo ni wanaume, ni men's conference. Hiyo ni wanaume tunapiga tunalia.
Sasa sisi wasichana tunaweza sikiza?
Mtasikiza lakini hakuna kucomment. Mnasikizia kwa madirisha huko nje.
Eh?
Eh, huko kwa nje, mnachungulia kwa madirisha, lakini hakuna kuingia.
Ai, lazima tusikize, tusikie the secrets that you people are having.
No, we want to gossip you. No. We want to complain about you, but the main essence about Chamber is that we want to make ourselves better men for you guys. We want to make ourselves better fathers, better brothers, better husbands, better men generally, for us to be good men to you, our ladies.
Na ya wasichana iko wapi? Simuongeze Saturday.
Kuna Chamberes, hiyo kuna Chamberes hiyo itaorganiziwa. I think our bosses akina Madam Linda.
Yeah, hata kidogo, hata kama ni kasande kidogo, hata sisi tunataka ka session.
Sunday mko na gospel. Hiyo mtaimba on Sunday. Ladies and gentlemen, karibuni sana please. Without further ado, allow me to go all the way to Ukambani as I invite the number one female artist from Ukambani area. Ladies and gentlemen, the one and only Mwende the comedian. Tafadhali anapokuja on set.
Hey.
Ndio huyo wanampaka makeup. Unajua lazima kwanza ametoka Ukambani, lazima kwanza wavute vumbi.
Usiseme hiyo vumbi yake.
Lazima kwanza wavute vumbi. Alafu sasa ndo waanze kutafuta makeup ya ukweli.
Wacha Mwende afike utaona. But makeup, are you against makeup?
I have nothing against makeup. I just have an issue when women tend to derive their confidence from makeup. You're still as beautiful as you are without makeup.
Oh, okay, I get it. No, we're not the same. Makeup adds something.
But it's going kama your source of confidence, listening.
Oh yeah, now I get it.
You get still love yourself and enjoy yourself.
Yeah, I get it. I do love myself a lot, a lot, a lot actually.
But then makeup should just be ni kama keki with or without cream.
Yeah. Yeah. Itakuwa tu sawa.
You still eat the cake.
But cream inaongeza, yani ina spice up things.
But mimi mwambie wanaume pia wake careful.
Na nini?
Ukipata demu na unaona ako na makeup, mumwagilie tu maji by mistake.
Ah, hiyo nayo ni nini?
Uone kama atabomoka. Unajua inaweza bomoka.
Siku hizi kuna waterproof, hata ukiweka hiyo maji utagwaragwara na wewe unanigwaraje?
Then mgware tu, jifanye unapita ukienda susu, umgware tu so uone kama atabaki.
Ah, please. Na ukiniumiza,
Wewe unaweza pata huyo ni brand ambassador wa acne.
ukini
Eh?
by the way, hebu nikwambie, hata hiyo acne people are working on it nowadays. So
But I think there are many various solutions that have come up.
yeah, nowadays we have so many solutions.
I used to have it. I used to have it back in high school, but zangu zilipotea.
Yeah.
So that thing can also fixed up.
Yeah.
All right. So ladies and gentlemen, as Mwende still being applied makeup, ladies and gentlemen, please allow me to, this is the next biggest thing. Ladies and gentlemen, let's appreciate his invite on the show, Tavee. Tafadhali. Tavee mahali uko ndio huyo, makofi kwake tafadhali. Uone.
Ah.
Hizo karibu nitoe roho itokee na nyuma.
Na mimi nimesikia kelele nikadhani ni
Ah, we. This ni utotoko uende nje. Huwezi sema tumesikia tukigongana kafanya ngongo.
nimesikia hivyo. Si hivyo ndo unaingilianga wale wasichana ati club ni ngongo.
Hapana nini? Ah, wagani wale au umerealize Tavee ukiperform.
Sasa hata hapa imekuwa hivyo.
Nataka uagree na mimi. Umerealize ukiperform wale mademu kwa God amewatengeneza vizuri.
Walai.
Upright. Hao ndio dance sana.
Sana sana walai.
Eh, mademu wakavyo warukangi.
Mademu kavi wametulia tu unajua.
Eh, wale tule tu nini?
Lakini mademu
Tule to small ones.
Ni kumaanisha uto tu small tuko na energy. Huu mwingine unajua pia kumove move energy iko pale. You need a lot of energy to live.
Check, Imai, I'm not going to this conversation the way you're defending. Tavee, karibu on the show. How are you?
Asante sana. I'm very fine.
I listened to one of his songs today.
Yeah.
And you when mtu experience love, eh?
Eh, manze, nime experience love because love iko kila mahali.
Eh?
Love ilianza like kuanzia kitambo mpaka sasa hivi bado sasa hivi love inaumiza, love Inaumiza, inafurahisha, so iko tu kila mahali.
Love inaumiza. Wewe umewahi, which is your worst ever experience when it came to love?
Nasema heartbreak ziko, nime experience heartbreak mara kadhaa. Yeah.
Mara kadhaa bro, kwani you never learn? Wewe learn?
Unajua obvious naweza sema the more unaendelea na kupata madem, the more unaendelea na kulearn, unaona? Because kuna kinye utalearn kwa huyu dem au utalearn kwa huyu mwingine. Unaelewa?
Kuna demu nakumbuka mwenyewe mwenye huyo dem alikumess. Hautawahi sahau.
Sasa naweza sema nini gani ilinimess? Naweza sema mambo na kucheat, vitu kama hizo, unajua hiyo ndio main. Alafu na unajua madem pia na mambo mingi tu. Lakini sana sana ni mambo na kucheat tu. Lakini naweza sema kila dem kuna ile negativity yako na kuna ile weakness yako nayo huyu mwingine hana. So the more unaendelea na kupata wengi, the more unaendelea na kulearn tu.
You get to learn, get to learn things.
Una learn kwa huyu, Una learn kwa huyu, una learn kwa huyu, unacheki. So mimi ni mtu tu yani na learn learn tu. So at least sasa niko na more experience ya love kuliko vile nilikuwa nayo kitambo.
So sasa hii wewe ndio unawafanya ile kitu.
Sasa nisharadanisha vile mambo inaenda. Sasa yani siwezi umizwa rahisi yani.
Let me ask, do you get people probably not confusing, comparing your music or saying that we are sound kama nani? Which is the weirdest comparison you've ever gotten?
Nimepata ya Rayvanny.
Rayvanny?
Eh.
Do you listen to Rayvanny?
Namsikiza eh.
Eh.
Nasikiza East Africa sana. Nasikiza wasanii wengi sana East Africa. Lakini kuna mtu aliniambia naimba kama yeye. Hata si mtu mmoja, watu kadhaa kwa social media, one on one.
How did that make you feel?
Nilifeel poa because Rayvanny mtu ambaye amenizidi kidogo. So ukiniambia unanicompare na mtu ambaye amenizidi, na feel inakaa more
Umeni elevate.
Umenidhamini yani, umeni elevate. So alafu pia watu wengi wananiambia naegemea hii Swahili Swahili sana. So nimecompare na wasanii wengi wa East Africa sana.
But Kenya nani ndio unaona Kenya nani ndio kingpin?
Hapa Kenya nasema wasanii ni wengi, kuna wengi wanaimba poa, kuna kina Otile Brown wanaimba poa, kuna kina BN Sauti Sol wanaimba poa na KRG, KRG Buga.
KRG.
Mambo inachemuka.
Anachemsha mambo kuchemsha bana.
Anachemsha eh.
Mkisema anachemsha, that means anachemsha muziki nyinyi.
Anachemsha kila kitu KRG. KRG unajua akiamua kuchemsha anachemsha hata hapa, anachemsha kila kitu. So ni mtu yani ako tu ligi yake.
So all these guys wewe unaweza ni hao ni watu unaweza fanya collab nao if chance arises.
Yeah, exactly. Nikiweza pata chance ya KRG, BN, Otile tunapiga kazi.
Steve Simple Boy?
Pia tunapiga kazi.
So we ubagui any artist?
Asibagui artist because nasema artist wako artist kuna ile experience, kuna ile nasema kuna ile flow. Nikimix flow ya KRG na yangu itakuwa na music fulani, chemistry fulani.
Itachemusha.
Nikimchukua Otile Brown, nichukue na yangu, nichukue na KRG, kuna vile itakuwa more.
Uweke pamoja.
So music ni like the more unaendelea na kufanya na wasee wengi, the more inakuwa tamu zaidi. So mi hupenda hata collab pia.
What is your opinion on kuna time Gengetone ilikaa ikashika. Then kukawa na conversation, oh, Gengetone itaisha haraka, and then was like, mnachukia local music. Then all of a sudden, truth be told, Gengetone can, because right now I can't remember the last Gengetone that I've heard. But what is your opinion? What is your opinion on Gengetone music?
Nasema Gengetone, nasema hiyo ilikuwa time ya Gengetone. One thing nimerealize na mziki, mziki kuna kila, nasema kila time inakuwa na time yake. Kuna time certain kind of music inakuwa ina hit hiyo time. So tunasema hiyo time ya Gengetone, hiyo ndio ilikuwa time ya hiyo time. Sasa hii hata ukitoa Gengetone, sisemi ati nadumisha ama nini, lakini kuna vile tu inayeyuka. So nasema hiyo time ilikuwa time ya Gengetone, of which hiyo time ndio Gengetone ilikuwa kusema.
Ndio ilikuwa kusema that time.
But nasema saa hii, nasema ingekuwa poa kama msanii angefanya kumix, usiimbe Gengetone peke yake. At least mix, imba Gengetone kiasi.
Kuwa versatile.
Tafuta mtu kama Otile Brown mfanye kazi na yeye.
Rusha hapo.
At least unajua ukimix mix bongo, ukimix Swahili, Afropop ama bongo ama kainda nyingine na Gengetone, hata Gengetone ikiisha bado utabaki kwa map. Unaona? Nimeona kuna wasanii ambao waliisha kwa game, kuna wengine wako bado kwa game.
Nice one.
So game ni hivyo tu.
Now, kuna history ya clout, right? That by the time nitoe ngoma, lazima nikimbie uchi Moi Avenue.
Lazima ufanye kitu.
Ati nani walikimbia uchi? Alafu ngoma itokee iseme uliniharibu kichwa nikaruka nikakimbia uchi. So let me ask, do we really have to do Clout. Lazima tufanye kiki ndio ngoma hit.
Nasema mi, according to me, nasema good song is a good song. Ukifanya ngoma hata bila kiki, kama ni ngoma mzuri itaenda. Because example ngoma kama Zuena, kwa example ngoma kama hiyo haina kiki, lakini si imeenda yenyewe.
Ngoma imejipusha yenyewe.
Ama zingine tu zaidi ya hiyo imeenda yenyewe. Lakini sasa clout kuna importance, clout pia kuna important because kuna vile inakurudisha, kuna vile watu wanaendelea na kuona gain attention. Then after that una release music. But naweza sema a good song is a good song. Clout inasaidia kwa kurudisha tu kwa game, watu wakukumbuke nini nini, umefanya hii, umefanya hii, then utoe ngoma. Ndio ukitoa music at least kuna vile itakuwa juu. But nasema good song is a good song. Even without a clout bado itaenda tu.
It's a good song.
It's a good song. Ukitoa tu ngoma poa, yani ngoma watu wafurahie. People and itasikizwa sahi, next year, next year but one, until even after 10 years.
Beautiful.
But clout ni ya muda kiasi alafu inaisha.
Kwa sababu mimi nimeelewa siku hizi wasanii mazee lazima kila mtu afanye fanye kakiru hii ya trend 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 alafu kang.
Yeye hajafanya kakitu.
Wewe hujafanya kiki
Sijafanya kiki lakini najua.
ama umefanya ka backfire? You're like ah.
Unajua kiki, nasema kiki kuna vile inakuanga poa lakini pia inategemea pia nawe msee. Unajua kuna msee mwenye ameiva na kiki. Kuna msee mwenye akitoa kiki hivi hata
Nani unafikiria ameiva na kiki?
huyu msee wasa ameiva kama KRG. Watu wengi tu sita list majina lakini
Ndio unasema pesa ya KRG ni kiki. Ah, KRG.
sasa watu wanaishi na kiki. Au future ni kitu na sisemi ni kiki lakini ni kitu kawaida tu.
So
KRG ni msee tu yani, yeye ni msee ameiva kiki hata more than hiyo kitu anafanya. Ni msee akifanya hivi clout haiwezi kosa kuenda, hiyo ni kitu iko. KRG, Ringtone hao wote. Huyu ni msee akifanya kitu sahihi
Kwisha.
inaenda.
hata ikuwe nini, hata inaweza ita hata kuliko muziki yake yani. So clout ina
Mi nimeuliza yako umefanya yoyote?
Mimi sijafanya kiki.
Hujawahi.
Are you planning to do one?
Naweza fanya, naweza jaribu because siko perfect na kiki lakini maybe naweza jaribu.
Oh, ni kitu unafikiria?
Naweza jaribu pengine.
Mtu akikupangia utaipull.
Naweza pull up, unajua. Because unajua obvious kujaribu ni kujaribu tu, unaona?
Ukweli, ukweli, ukweli.
Obvious unajaribu na maybe hiyo kiki ndio ikuwe breakthrough. Hauwezi jua.
Watu wakujue.
So let's now talk about your music itself. How many songs so far?
Naweza sema around 30 something, 30, 34 hapo.
34. But which was your breakthrough?
Nasema hii waoneshe.
Oneshi.
Waoneshe nimetoa kama mwezi imepita.
Chape chorus. Chape tu chorus. Before tukusikie ukiperform before.
Nasema nipige verse 1 ama asi ai umenyoka unasheka ta ukitete aste Masai na bazoka nisha apa sikwachi hadi pakate walai sitachoka kuroteti shingo watekwishe mate asa bismillah nimeondoka kwa matatizo hivyo rumba isakate.
Chapa. Hey, umesikia?
I love the confidence.
Masai bila shoka.
Masai na bazoka.
Na bazoka. Akwambia umetuwekea hapo misemo na mitemi na
Misamiati.
Bana, bana, yani
misamiati.
Hatuna mitemi.
nasema yani hii ni ngoma yani nasifu dem yani nampea sifa zingine yani.
Ni demu ulikuwa unaimbia inspiration ama ulikuwa tu umekaa mahali uko na mannequin pale Jamia Mall, kasema hii mannequin ndaimbia.
Nasema Naweza sema nasema waoneshe ni kuhusu tu dem. Yani kuna vile tu dem ameweza yani. So yani namuonyesha wewe onyesha tu vile wewe uko tu yani. Unasikia namwambia ina ladha ya kuishinda pipi. Yani udem ni yani ni mali na nusu yani unacheki. Yani mwili imeweza.
Hey, hiyo ni mpya sijawahi sikia.
Unaona? Yani inaonyesha yani wewe onyesha vile wewe ni mali yani unaona? So hiyo ndio uoneshe inaongelelea.
Mali safi.
Mali safi yani unaona? Mali safi kupindukia.
Nakwambia watu wanafanya muziki huko nje.
Mistari nakwambia.
Wanafanya mistari.
Siku hizi unaweza patana nao anakupigia mistari huko.
Big kama hiyo Masai ni bazoka.
Bazoka.
Ah, hiyo sitasahau.
Hiyo huwezi sahau.
Hiyo. Are you a one off? Wewe ni mstari zikuja tu ama lazima uziandike kwanza down?
Naweza sema naweza andika down ama pia nikikuwa na vibe na niko na beat niko kwa studio naweza piga pia freestyle.
Unachapa freestyle.
Naweza piga freestyle pia na piga ikiwe muziki poa.
So tukitoka break tukitafuta beat. Tuseme ni Lizzy, tutafute ni Lizzy una Lizzy unaweza kuwa na nini hapa beat?
Tafuta tu beat. Ya club.
Tuseme ni Lizzy una create ngoma.
Kwanza nitamwekea yake alafu nimwekee beat ama nimwekee beat saa hizi.
Sawa. Sawa, weka tu anyway.
Weka kwanza yake tusikie.
Unaweza.
Amenyoka. Ehe. Hiyo ndio beat yenyewe.
Ah,
Hiyo ngoma sasa.
Na kuna vileo kutilia mikazo isofanyika leo, sio ni chanzo ya kuitaka cheo, bora nile ninazo kabla ya jongomeo. Sakata sakata, ah, mama sakata, unavokata inafanya na kudata, ah, asa sakata sakata, ah, mama sakata, ah, inafanya na kudata, yeah.
Ah, tukirudi inabidi sasa tutafute nini hapa? Tutafute ka beat alafu sasa
Naona vile ulikuwa umemwangalia ni kama ulikuwa unajaribu kutafuta tu mistari.
Bana.
Ah, unajua mimi kwa mbaya. Unajua nimwambia mimi uko naimba alafu hawasikangi.
Kiswahili tu ndio imekujenga. Kiswahili, nataka uimbe na Kiswahili.
Listening unishuku sana. Sasa ni vile hapo ndo unajua ningeweka, lakini sasa hajaweka space.
Ai.
Hajaweka space ya ngoma. Eh, kuna ka space umeacha hapo ndani. Naweza angusha mistari.
Iko haiwezi kosa, iko haiwezi kosa hapo katikati.
Kwanza tukirudi wewe, mwambie huyu dem naweza imba. Yani wewe unaweza ingia gospel.
Unaweza.
Since kila mtu ameingia.
Yes, naweza imba gospel. Naweza imba gospel, yani naweza ingia, lakini naweza imba gospel.
Cause nimeona ni kama siku hizi kila mtu anakaa hivi kidogo anakumbuka penye Mungu amemtoa. Anaangusha gospel moja, alafu the ngoma next ndio hiyo mademu wana twerk kwa video.
Unajua sasa, unajua gospel ni mtu yote anaweza imba gospel because kila mtu anaomba na kila mtu anaamini Mungu. So unaweza hata mko uimbe gospel hata kama ni msanii unaimba secular. So mimi naweza hata amka hivi niseme acha leo nitoe ngoma yani ikuwe gospel. Hata in fact kama umerealize most secular artists wakitoa gospel inaitinga hata kuliko hizo ngoma zao.
Ina hit. That one I agree.
Fuatilia muziki yote ya ma secular artists wote. Akitoa gospel
Yeah,
Lazima iende through.
lazima.
kabisa.
Hiyo kitu nimerealize. So I can naweza toa pia gospel music.
So utatoa because lazima unajua guaranteed itaishia ama
Ama unapenda God ama ni
Nasema napenda God, hiyo ni main reason. Na pia naweza sema naweza toa gospel because pia niko sure pia itahit vile vile unasema tu secular. Secular ukitoa gospel lazima ikuwe kali. So unatoa tu because alafu pia naweza toa pia ya kuinspire msee pale nje, yani ajue kuna God na kuna vile
True.
Kunaweza.
unaweza move.
Wow.
Let me ask you, kama artist, challenges gani mingi sana unapata?
Naweza sema artist ya kwanza inakuanga mostly kwa artist wote inakuanga capital most likely because music is really expensive, yani kufanya production, kufanya nini. Sana sana kwa msanii mwenye bado kuna ile bado ana ile influence ama nini, ni challenge. Alafu pia kubaki relevant kwenye game. You can be singing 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 singing, lakini ngoma zote zinayeyuka tu. Unaona? Ngoma zote zinayeyuka, hazipati views, hazipati watu, haifanyi nini. So hiyo ni challenge.
Kuna ulitoa ikaku challenge hivyo?
Kuna yenye ilikuwa ikakaa hivi hivi.
Kadhaa bana, ngoma mingi hata kabla nitoe hiyo Waoneshe ndio watu wafikie, nilitoa nyingi sana zikiyeyuka tu.
Alafu it did not discourage you ama?
Hazikuni discourage because nilipenda music, ilikuwa passion, imekuwa passion, imekuwa talent. So hata ningetoa ngoma ikose ipate views mbili, bado ingekuwa tu
Wewe
Bado unaendelea
bado ni ngoma.
tu ingekuwa satisfied too, yeah.
ukiifanya.
Because hata kuna time sikuwa mambo ya YouTube, sikuwa YouTube, sikuwa nini, so nilikuwa napiga tu ile ya live.
Unaona umegrow ya wapi ndio huko kwenye huko unajua kuna YouTube wewe.
Unajua as in nimegrow Nakuru, lakini vile sasa hizo miaka hizo
Oh, Nax. Ah, big up to everybody guys watching from Nakuru. Beautiful guys watching from Nakuru.
Yeah.
Manze, mimi msee wa Nax, nimegrowia huko. So unapata hata hizo masiku social media iko so active kama sahii. Hizo siku ungetoa ngoma maybe uweke mdundo ama vitu zingine ama upige kwa live tu. So hizo time najua sasa ungepiga music hauna audience kwa social media, bado unafanya. So
Bado unasukuma tu ukisukuma.
sasa hii je, so hizo unaweza fanya more zaidi yani.
Beautiful.
Yeah.
Haya, kuna ngoma ingine hapo tunaweza perform as nini? Hebu your social media handles na where guys can get your music.
Nataka hiyo.
Nasema Instagram official Tavee.
Tavee.
Yeah, official Tavee, YouTube Tavee, Boomplay Tavee, Spotify Tavee. Tavee is my main name.
Kila mahali.
Yeah. Ukisema tu, yeah.
Beautiful. So kuna is there next project that we're waiting from you maybe?
Yes, kwanza kuna hiyo Waoneshe imetoka one month ago na pia kuna zingine zinakuja tu hii mwaka inaendelea na kuendelea tu.
Any collabos?
Kuna collab tunapanga bado na msanii ambaye amenizidi, lakini hii itakuwa surprise.
I don't.
Ndio nisi nini? Unajua
Napenda kabla jinsi banga hivyo. Ati siko ready kusema mtaiona tu YouTube.
manze unajua maybe kuna ile bado ma plans unaelewa? Lazima tupange pange na yeye ni nini tujue tutafanyaje, tutakuwa hivi. So lakini sasa ikikuwa karibu kutoka sasa hivi, narudi alafu niseme sasa ni nani.
So now you're based in Nairobi or you're based in Nakuru?
Niko Nairobi full time. Nimekuwa Nairobi for all those years yani.
Nairobi full time.
Nakuru tu ni kugrow tu, nimegrow. Lakini Nairobi sasa ndio mimi sasa nafanya kazi sasa.
Beautiful.
Yeah.
Kuna ngoma ingine hapo?
Yes, is the latest is Waoneshe,
Hey.
Yeah.
right?
So tuchape hii hapa, si ndio?
Waoneshe.
As I release, bro, thank you so much for coming on the show.
Yeah. Yeah.
Amka amka tu dance, amka.
Asante sana.
Yeah.
Unasema kwa show eh?
Eh.
So in fact hata wacha kwanza kwa show si ucheza na game na guest eh?
Yeah.
Before to release to release eh?
Yeah.
So hiyo game iko wapi? Usibabake, si game mbaya.
Ah, sawa.
Si game. Ona vile uko so ready.
Hata mimi hupenda magame, pia unajua sasa.
Aya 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 aya. Ehe. Aya. We. Guys, hii mchezo ni ya mayai. Director, nipatie instructions.
Kaa tu nayo, kaa tu nayo.
Yeah. Aya. So now game ni simple eh?
Eh.
Kuna zote hizi ni za mayai za nizi kwa white eh?
My
Za turkey.
ya kienyeji.
Hata za turkey at times kwa white eh?
Eh.
So kuna kienyeji na kuna kuku imeenda shule ya Nairobi, jogoo wa mjini, asiku jogoo, kuku wa mjini.
Eh.
Kwa hivyo kuna ya Nakuru na ya Nairobi.
Na, okay, well, yeah, wewe ni kama kumesikia amekuja kienyeji.
Eh.
So tutagonga.
Eh.
Sawa.
Eh.
Enye unapata unakunywa.
Una select. So ukiselect ile ijapikwa bado unaikunywa.
Una select, so be very careful.
Ukiselect ile
Sawa.
Eh.
imepikwa unaikula tu.
Haya, uko ready?
Ah, niko ready. Like
Haya, wewe ndio guest, wewe ndio unaanza. Haya ndio hiyo, kila mtu na kikombe yake. So unaigonga, una nini kipasuka.
You select alafu mtagonga same time.
Yes. Oh, kila mtu ana select.
Yeah. But you can select as the first one.
Select tu.
Kwani unafinya kama
Eh.
Haya sawa.
Wala is you?
You have a cup yenye mmepewa.
Eh.
So unaweza gonga hapa kidogo then uweke ndani.
So kuna mayai moja fake, ingine original eh?
Kunayo imepikwa, kuna ingine ijapikwa.
Kuna yenye imepikwa.
So ile imepikwa atakula tu. Ile ijapikwa unakunywa. So kuna hiyo kikombe unagonga ndio ingia hapo.
Naweza fanya kuna naweza nini?
Hakuna kuiba, uko kwa kamera.
Ah, si kuiba. Naweza rudi sifili kama niko make decision.
Hapana.
Ah.
Hai.
Ah, no, you are stealing surely.
This is lazima kuwa fair.
No, you cannot do that on camera.
Hata
Sina feel kama
Hakuna kuchagua tena.
sawa, nimechukua yenye nimechukua, mbona uko emotional?
Nipatie hizo zingine please.
Kwa nini unataka kuzikula?
Ah ah, nakuogopa wewe.
Mayai wewe. Si ukae nazo hata uende nazo home.
Now do it.
Aya.
Pasulieni kwa hizo vikombe. You can knock knock hapa ama hapo ita knock tu.
hapa. Hapa.
Ah.
Hebu vunje yako.
Yangu haipasuki.
Pasulia hapa, si kwa hiyo.
Yangu
Huwezi
Pasulia hapo.
hata kikombe ndio imepasuka.
pasulia kwa plastic. Ah ah. Gongesha hapa.
Ah!
All of you please. It's a game.
Sasa mi yangu siwezi kunywa juu imemwaga kwa meza.
Hakuna ofu, usikuwe mjanja hivyo, afadhali ukule hiyo meza.
Imemwaga kwa meza. But imemwaga kwa meza.
Afadhali ukule hiyo meza. Chota hapo.
Ah, azari la meza.
Chota meza ilikuwa safi.
Aya.
Yes. Close up. You are not escaping this game. Na mayai hapa zimepikwa.
Yaani hizo zote zimepikwa hizo zote.
Zimepikwa.
Wow.
Yaani kuchagua imekuwa shida kwenu.
Uko sure?
Hebu kuja nikunywe.
Hebu dereva kwanza tutafutie serviette. Aki sijawahi kunywa nini? Aki tumbo yangu ni sensitive. Tumbo yangu ni sensitive.
You have to. It's a game. Hadi ulimwambia lazima tucheze na ukamcheka sana.
Au tukunywe.
Maliza.
Aki afadhali ufutwe kazi. Fire me.
Piga one time, funga macho ni
Nipige one time.
One time na wewe mbona unaogopa hata hujaanza?
Are you okay?
Kunywa. Na ni game, ni game hata sijazoea lakini ni game.
Ofu, it's you now. Ni game. Hey.
Ah!
Eh eh.
I don't know if
Eh. Eh eh.
Umenyoka unashika ta ukitete aste Masai na bazoka nisha hapa
Hii game. So tunaweza kula yenye imepikwa kucompensate.
Eh, ndio.
Nataka kurudia.
Andiko hiyo.
Haya. Gari chagueni tena.
Hebu Hans tutafutie.
Ashachagua.
Hebu
Ndio hii.
Umenyoka unashika ta
hiyo ndio nini?
Usiangalie, usiangalie.
Masai na bazoka nisha hapa sikwachi hadi pakate.
Hii imepikwa.
Walai sitachoka kuroteti
Hakuna yenye imepikwa.
Kama hutaki kuchagua tena we wacha.
shingo mate
Na
Ai.
asa bismillah nimeondoka kwa matatizo
ukichagua kama haijapikwa bado unakunywa.
Hebu kuja uipendushe na hapa ndo watu waone kenye unachagua.
Kunayo imepikwa hapa.
ina ladha ya kuishinda pipi, wacha waone
Kunayo imepikwa hapa.
We, mbona imefichwa hivyo?
ulivyotawazika.
Kwa nini?
Ni moja hapa.
Uno haikosi mshipi
No, why is it a top
Ukirudia
Kwa nini?
secret?
eh?
kushikika, ina ladha ya kuishinda
Kwa nini hakuna yenye imepikwa?
One is cooked.
wacha waone ulivyotawazika.
One is cooked. One is cooked.
Uno haikosi mshipi kisa iko nzuri ya kushikika.
Ama ni
Nakwambia ukijaribu kuifungua unaikunywa tena. Anyway, you can perform the song.
We, ngoja, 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 ngoja.
Ai.
Unashika
Kwani ni kitu umezoea? Mbona mpaka unalamba mdomo?
Wapi nimelamba?
Mbona naona
Hapana.
Ana perform wimbo.
Ana perform je sasa ni panguzi.
Awe kwenda. Hii kitu wewe ni kama umezoea kula mayai. Tuone kaza haya.
Sijazoea.
There you go.
Sijazoea.
Nipe volume, nipe volume sauti.
Twende. Yo.
Thank you so much. And of course, guys, make sure you follow him on all social media platforms. But on social media platforms.
Yeah. Instagram official Tavee, YouTube Tavee, Boomplay Tavee, kila mahali.
Kila mahali Tavee.
Yeah, Tavee ni Tavee.
Asante sana. Thank you so much, bro, for coming on the show.
Yeah, asante. Asante pia yani.
God bless you so much.
God bless you too.
Ladies and gentlemen, that is Dr. Ofweneke Tonight, of course, with the one only Tavee. Asanteni sana. Very quickly, aki nimekula mayai ya.
Pepeta pepeta, jisaulishe una pete, dondosha jipinde, weleta weleta, mwili ndani mchezo hautaki nje, una mere mere meta.
Wewe na hata huwezi nihurumia, unanisukuma toka. Si ungeshika.
Mwani mayai tu.
No, mimi ni sensitive.
Yeah, mama, it's okay.
Oh, naanza kuumwa na kichwa. Oh. Nywele inaniuma. Oh, mapua inafura. Oh, gosh.
Karibu ache kazi.
Nakwambia karibu ni nakwambia. Ladies and gentlemen, without taking too much time, of course, now very quickly, ladies and gentlemen, please allow me. Well, as we wait for Mwende the comedian to come, now Yesu wa Tongareni, Yesu wa Tongareni anababaika.
Yesu, Yesu wa jirani yako.
Na Yesu wa jirani yangu, unajua huyu Yesu ni neighbor.
Nani hadi hujamtembelea?
Imagine how privileged I am that Jesus is my neighbor. Ay, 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 ay. Sasa Yesu wa Waluhya, I told you Luyas have proved to be the most impatient people. If you could not wait for Jesus himself to come, and we had to, another Jesus had to come and lie to us. Now, huyu Yesu amesema juzi ati, so guys were asking him, so have you been to heaven? Anasema yeye wa mkanga na mkanga masaa ya saa 3 mpaka saa 6, naweka kamkeka kangu pale nje ya nyumba, pingu inafungukanga. Alafu manabii wanakujanga wananisalimia. Naona nabii Elijah anakuja ananisalimia, Musa anakuja ananisalimia, Esther.
Au disciples wake wanaonanga hiyo mbingu ikifunguka.
Nakwambia wapi disciples wanakonga hapo wakilima kwa shamba.
Wanaitwa baadaye.
Sasa mtu wake ametokea juzi akasema akasema hiyo story ni uongo. I think we need to get the daughter because the daughter has come out very keenly to dispute.
Hiyo story.
And actually she came out and said, you know what, I don't, my father is kichwa yake ni mbaya. Anasema papa yangu kwangi na kichwa mzuri.
Kwanza nimeona huyo Yesu amesema ati kuna watu wanamtime wamweke kwa cross Easter hadi anasema protectiwe.
On Easter. Wewe, Yesu wa Tongareni, we are coming for you. Easter lazima usulubiwe pale Muliro Gardens.
Msalabani.
Yesu wa Tongareni, Muliro Gardens tunakuweka hapo. Kutakuwa na sherehe kubwa, tuta invite makavana, tuta invite Musalia Mudavadi, Wetangula. Waluhya wote tutakutana pale Muliro Gardens ili tuweze kumsulubisha Yesu. Na usipofufuka baada ya siku ya tatu, wewe usitucheze.
Mtamtoa kwa nini?
Sasa shida, unajua shida ni moja, Liz, shida ni moja. Waluhya tuko na kuku mingi. Sasa tujui ni kuku gani itafanya kuku. Sasa we must settle for one jogoo.
Enye itawika because jogoo ni mingi kwa Waluya.
Na hiyo msikule.
Yeah, tutaikula. Hiyo naye tuwezi wadanganya. Hiyo jogoo hiyo tutaikula.
Hata ya Yesu.
Yeah, kuna vile tutaikunyisha sacrament. Hiyo tutaikula. So ladies and gentlemen, without further ado, please allow me to invite on the show. Yeah. I think she's actually the biggest female comedian from the Kamba region. Ladies and gentlemen, the one and only Mwende on the show. Wapi makofi tafadhali. Karibu sana Mwende. Aha.
No.
Ah, ah, si hivyo. Ni ile, by the way, listen, tulionana lini ili what when was it?
I think last year ama last year but one.
What was it?
But one ukiniambia mbla ya black. Unakumbuka hiyo story?
Nimekumbuka.
Bado unaendelea nayo.
Niko tu nayo.
Wewe, mbona katika nimeingia motion yenye sikukuwa ndani.
Hivyo.
Ati mbla ya black lazima ingonge wiki.
Ah.
Eh, hiyo inakuanga
Lakini siku hizi mnapitisha.
Hiyo ni ya black tu.
ya black, ati black.
Ah, tupitishi inagonga wiki hapo, tuko sawa hapo.
Unasema ya black
Wiki.
Wiki ni less ama ndio the minimal ama ndio
Ah, ah, sasa ikishamaliza wiki unaingonga perfume.
We wiki hapo tu.
Ah,
Unaendelea kusonga nayo.
So hii ni mademu wa kienyeji ama mademu wa Nairobi ama ni wote?
Mandemu wote. Mbla za black.
Eh.
Si mbla zote by the way. Ah, si ya white pink, ya black.
Si mimi nasikia lazima iko imetoka nini hapa ndio basi mjue kuna kale na kanatoa kachuma hapa.
Kale kachuma.
Hako tunatoanga mapema mapema siku hizi.
Kachuma kana kundunga ndunga. Anauta tuchuma tunaletanga nini heshima ndogo sana. Kanaweza kundunga kakutomboe maziwa imwangike.
Ah.
Ah.
Kuna watu haya tunakuanga na heshima ndogo. By the way, tunapitianga vitu ngumu sana.
Ni nini ingine mademu amepitia yenye ni mbaya? Okay, now we've talked about, so wanaweza dungwa. Kitu ya pili mademu hupitia yenye lazima tuwahurumie, tukue heshimu wanawake because they go through so much. Ni nini ingine mnapitianga?
Kunyimwa fare.
Ay.
Ni ukweli by the way.
Nyinyi wakati mnatunyimanga?
Hiyo kitu inatustressingi.
Ina tu stress. Unajua tunafaa ni kama ni haki yetu kukula fare.
Ah?
Eh, kukula fare, wacha nikwambie ndo Ofweneke. Ni kama family planning. Huwezi pata mimba. Labda mimba ikupa ama ni aje, si ndio?
Nikupate kabisa.
Eh, huwezi pata mimba.
I support you.
The most I conversation is useless.
Fair.
The most fare umekula Mwende ni ngapi?
Madhao. Unajua?
Wewe ni high class.
Ni madhao. Unajua by the way, zingine ni hesabu tunapiganga Dr. Ofweneke. Wacha nikupigie tu ka hesabu simple, uone kama utajustify.
Nasikiza.
Eh, imagine jamaa amekutumia 300 uende. For example tuseme amekutumia distance ya 500 uende. Unaangalia unaona nikifika huko nitanunuliwa chipo ya so na Si usikie kwanza, kwani wanaweza nunua yenye imepita hapo?
Kwa hivyo unakula chupa ya so. Okay. Okay, sawa, pole.
Wewe unacheza na wanaume.
Pole.
Unaangalia unaona atanunua chipo ya so na soda ni 80. Hiyo ni 180.
Hiyo ni 180.
Si nijipange na hii 500.
Ai. But wewe unaweza rudisha. Tuseme ulikuwa ukuje alafu usikuje na nilikuwa nishatuma fare.
Inalingana na sijui kuna watoto.
Eh? Kuna watoto.
Ama lakini zinaweza tumia lugha nzuri.
Kuna watoto. Eh, unaweza code.
Eh, inalingana na ngemi ya mtu. Eh, kuna ingine hata unaweza njilipia.
Ah. Basi unajuaje na hujafika? Oh, kwa hivyo hii ndio siri.
Ai.
Hii ndio siri na mtu ambiage. Eh?
Yeah, kuna ingine hata unajipeleka na hata unaenda kama umenunulia nini energizer, mkombelo, njugu. Eh, kuna ingine tu.
Mbona mfundishi wasichana wengine hii mambo? Mbona wengine wanakuja tu kututoanisha, sisi ndio wanatutoanisha.
Eh, ah, wait, ukiwa njama mpoa utatreatiwa.
Ume go through heartbreak, Mwende?
Yes, of course.
Na nani?
In fact, si sasa niko na watu wawili by the way.
When watoto wawili?
Yeah, it has been long by the way.
Yeah, guy.
Tumeonana BC.
Eh.
Before COVID. Tulikuwa na wewe BC. BC nilikuwa na mtoto mmoja.
Yes, hiyo nilikuwa najua.
Eh, si unakumbuka?
So wakati wa COVID uliperform show?
Eh, sasa Sasa pana tuliambiwa stay at home, si ndio? Kwani sasa tulikuwa tufanye nini ingine? Tulikuwa tufanye nini ingine?
So now you're married.
Now yeah, I'm married.
Eh.
I have now two kids. So ndio nilikuwa nakwambia ule mtoto wa kwanza. You know mwenye nilipata na yeye alikuwa na alinitumia mimi nilikuwa kama specimen. Eh, so alikuwa anataka kujua
I'm not supposed to laugh.
Alikuwa anataka kujua kama ako sawa. So akaangalia akaona, ah, mimi niko sawa, akasonga.
Na ukabaki na mtoto.
Ah, si ndio?
So huyu wa pili condition ilikuwa favorable.
Sasa huyu wa pili huyo, It was favorable juu tuliambiwa to keep distance, lakini sisi we did not obey. We did not keep the distance.
Whatever happened, happened.
And then things happened and here we are.
What is the most beautiful thing about being a mom? What is the most beautiful thing for you about being a mom?
Being a mom inakupatianga another reason to your life. Because unaangalianga watoto unaona huyu mtoto anjui mtu mwingine kwa hii dunia. Ni mimi nimemleta. So I have to work hard, nijue chenye atakula, nijue vile atasoma, nijue penye atalala. So hiyo that thing it keeps you going and alafu inakufanya ukuwe strong.
Every single day.
Yeah, every single day. Alafu wanaku encourage wakati tu unaitwa mom, unaona hey, so I'm a mom. But unajua mtu anjuangi akikua. Unjuangi ati miaka inaenda. But sasa ukisikia unaitwa mom, kwanza sasa una imagine naitwa mom na wawili.
Wawili.
Si unaona?
Mom, mom.
Yeah, inakufanya hata you are growing, you are becoming that woman. Yani mpaka unasikia ni sasa nasikia ni kama anaweza asimama senator nini women rep.
Sio kukuwa mama.
Yeah, it gives you that feeling, that kind of feeling.
That's great.
Nice.
Nice.
Let's talk about you and comedy.
Me and comedy.
Miaka ngapi sasa sahi?
I think it's 5.
5.
Yeah.
From wakati wa, was it Top Comic?
Yeah, Top Comic when I started. Yeah. Yeah.
No, because nakumbuka ukianza ulikuwa that time you were very young, eh?
Yeah.
Ulikuwa kama how old?
I think I was 24, 24.
Were you scared?
Lakini wewe unanifanyia. Unajua tufai, unajua kuna watu hapa hivi wanahesabu miaka yangu. Ati kama hiyo wakati alikuwa na 24 saa hii. By the way, wacha nikwambie, do you know si unajuanga mi I'm the only surviving slay queen from Ukambani.
Amefika.
Hiyo najua. Na umekaa strong.
Si yeah, si
Sijui hao wengine unawekeanga kamote.
hao wengine
Because hawatokeangi, hatujasikia sile mwingine after wewe.
kitu iko, that's why I'm the only surviving slay queen. Hao wengine hawaku survive. Hawaku survive, sasa ni mangeusi, mandiva, wengine wanajiita sijui wanajiita aje hizo mayengs.
Sasa wewe ndo queen, sasa wewe ndo mtetezi wa vienyeji.
The only surviving na unajua lulu moja ya maslay queen. Sasa mwenye ananikaribia saa hii tuna ni Ambale.
Ah.
Ni ukweli by the way.
So uko mbele ya Ambare.
Nani saa hii alisha nani Vela saa hii.
Lilian Muli. Ah.
Saa hii by the way si ako na mimba ingine. Ai, Vela saa hii. Sasa mwenye tunapelekana ni Ambale.
Na nani? Syokau Justina.
Justino Syokau. Ah, huyo ni prophet 2023. Huyo kazi yake tu ni kutambili. Lakini sijui mbona akitambili mambo inakuanga mbaya.
Ladies and gentlemen, this is Dr Ofweneke Tonight, of course, with Mwende. We'll see you after a short break.
Tonight, President William Ruto conveys to Azimio leader Raila Odinga that he holds personal responsibility for the safety and protection of Kenyans and their assets during Monday's planned mass action.
And we must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country.
This as anti-government protests led by supporters of Raila Odinga in Kisumu persisted. Concerns as within the span of 1 week, 6 individuals in Machakos County have passed away due to suspected cases of cholera.
You find that in a plot, there are only 2 toilets being used by about 14, 15 households. And in a household, there, of course, there are so many children there.
Some patients have presented themselves to medical facilities in extremely critical conditions.
Tunasema it is a no-go zone.
Also tonight, the National Assembly provides time for members to participate in the ongoing discussion surrounding homosexuality in Kenya.
Kuongezeka kwa mahusiano na ndoa za jinsia moja kunaitia jamii ya wanadamu nchini katika hatari ya kutoweka.
Nyali Member of Parliament Mohamed Ali initiated the motion and stated that he would persuade his fellow MPs to oppose any efforts aimed at legalizing homosexuality in the country.
That will shape your future career. At Candy College of Beauty and Applied Sciences, we offer advanced courses with personalized attention to our students. Come and get your diploma or certificate in cosmetology, hairdressing and beauty therapy, diploma in community development and social work, or certification in catering and accommodation operation. We also offer diploma in nutrition and dietetics and many more. All of our graduates have secured employment in the job market, while others have gone into entrepreneurship. What are you waiting for? Join us today. For more information on how you can enroll, visit us at the London Beauty Building, 5th floor, Taveta Road, Nairobi, or call us on 0726 031 109 or 0784 515 606. Facebook, Candy College of Beauty and Applied Sciences, or on Instagram, Candy College of Sciences. Our January intake is ongoing. Candy College of Beauty and Applied Sciences is the cutting edge college. Welcome to Nyali Golf View Residence, where a luxurious accommodation is inspired by the Indian Ocean. This exclusive residential community offers the ultimate in coastal living along Links Road, Nyali, near Mamba Roundabout. With breathtaking views of the golf course, ocean and landscaped gardens, every moment spent in your home is an experience of tranquility, comfort and luxury. Every detail of your spacious, fully furnished apartment has been designed with your comfort and style in mind, with open plan living spaces, high ceilings, and elegant finishes that exude sophistication and relaxation. Experience resort-style living with a wide range of amenities, including a state-of-the-art fitness center, swimming pool, children's playground, 24-hour security, and concierge services. Experience the ultimate in luxury living and golfing at Nyali Golf View. Contact us today to schedule a visit and discover the lifestyle of your dreams. Nyali Golf View Residence, luxurious accommodations inspired by the Indian Ocean.
Mount Kenya University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. Our members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. Join us today and train with the best to become the best. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
With GoTV bringing you the best international football, the hottest WWE superstars,
Are you surprised?
and brand new episodes of your favorite local and international series, you don't want to miss a Mega March.
Acknowledge me.
We're fresh, no stress, get more for less.
Yes.
So stay or get connected and get amazing entertainment all March long.
Yeah.
With GoTV.
Eh? Mbona unijibu? Ah. To my, yeah, the guys from my mom's side. Yeah, and ma kitwe mbamuli. Numweba numwatunia ndivi 47.
Mwewata.
Yeah, mwewata wata.
Ai.
The first time before my grandmother died, my mom comes from Kitui, Mutonguni.
Yeah. Hey, wow.
So my mom, they are 9. But it's only my mom who's been married out of Ukambani. Yeye peke yake na ndo last ball alienda kuoleka kwa Mbaluya, ndio kwa Mbaluya. So my grandma asked her, hey, Mbuzi. So my name is Bush, but that guy, she can't say Bush. Mbuzi, Mbuzi we na kana kambalu yake. So I was told, ndunenge kewoba. So me I thought nimeambiwa ni kisu. Unajua nilitaniwa hiyo kisu, nilichapa na hii part ya mbao ya kisu na Kamwelu, kwa Kamwelu. No, never forget about her. May her soul rest in peace. Very strict woman.
Yeah.
So Mwende, let's talk about now. There's a time that you went silent from the industry for a while, then you came back.
Yeah.
Kwani ulikuwa umeenda university, ulikuwa umeenda training ya comedy kuongeza masomo? Where were you at that time?
A lot happened. Yeah, as everybody knows, hii wakati wa COVID, unajua ilitu hit tu pa. Yani nika kimbale, mtu alisikia tu kimbale ta.
Yes, a lot of things, yes. Pa, pa, pa.
Hii, hata unjui imetoka wapi. So everybody was confused. And then sasa ndio tukaanza kujaribu vile tutafanya fanya wasanii nini, tukaanza kuingia live nini.
Yes.
Yeah, so by the way, what happened is mashow ziliacha kunini, watu waliacha kufanya mashow, Churchill Show ikasimama, and that time all I knew was Churchill Show.
Yes. Nothing else.
Yes, na kupiga mashow saa zingine na nje nje.
No, ulikuwa umeenda before you had gone, you were, yes.
Yeah. So all I knew that time, na by the way I learned, nataka ikuwe funzo kwa kila mtu by the way, because I learned hard. Usitegemee kitu moja. Kwanza usanii sio kitu ya kutegemea.
True.
Si unaona sasa? Listening.
Numewa, numewa.
Usifanye usanii pekee.
Ati peke yake,
Usifanye usanii peke yake. Huku nyuma kidogo enda Access Millionaires.
ati unangoja ati uwekee watoto vicheko kwa sahani wakule.
Ati chekeni emoji ndio hii.
Ndio, so niliona moto. So what happened? Maisha ilianza kwenda chini, watu wakaanza kukula zile walikuwa wameweka, tukakula tukakula mpaka savings mpaka ukamaliza.
Ma savings, savings, ma savings.
Kumaliza, by the way, it was bad that I had to sell a lot of my things. Nikarudi maisha ya chini, nikakomboa nyumba cheap. Yani maisha, everything went down. Alafu ilitu hit, so ilikuwa like a surprise, and kidogo naweza sema I was confused. Sitaki kusema I was depressed because I wasn't.
Ilikuwa confusion too, like where do I start from here?
Yeah, ilikuwa confused, yeah. So what happened, nikiwa tu confused, ile kitu ingine ikanihapenia.
Mimba.
Ukazidi.
Ndani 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 kabisa.
Ko.
Sasa
Haki tumeingia story kabisa sasa. Ukisikia mkama amefanya hii, sasa ako ndani in the juice of the story, in juice.
Ako hii.
We, ndio sasa kanatoa juice.
Ne.
Sasa by the way, and then wacha nikwambie si rahisi. Sasa nilianza kujiuliza venye maisha imenigonga hivi, kazi hakuna. Alafu hiyo kazi, by the way, what happened? The person I had my friend, I will call him my friend, the person who mwenye alinioa. So we were friends, so much friends, hata wakati nilikuwanga Churchill. And then wakati sasa maisha ilikuwa ngumu, nyumba ikaanza kunishinda kulipa, we had to come pamoja. Tukakuja pamoja ndio tusaidiane.
So initially ilikuwa msaidiane tu.
Ilikuwa tusaidiane because by the way, most of the time tulikuwa tunashinda pamoja. Kama hatuyuko kwake tuko kwangu, kama hatuyuko kwangu tuko kwake. So tukaona si, na chakula, maji, tukakuja pamoja.
Hakuna cha tuharibu sabuni na maji.
So tukaanza kuishi, and then sasa he was the person who was providing. And then he was okay. So me hata I was okay that time. So I got pregnant, but nikiwa 1 month pregnant, after he was providing like for a half and year, he lost his job too.
Oh.
Naya, na niko na kamutu ndani. Mwingine ndio huyo hapa England, sijui 3. We, maisha sasa ikakuwa ngumu, and then a lot happened, nikapoteza simu. So by the way, alafu I was dealing with a lot.
No, hii simu ni kitu ya maana sana.
I was, yeah, sana.
Hata nimeshangaa mpaka ukasema ukapoteza simu.
By the way, unajua usanii, unajua ni kwa sababu gani? Unajua that time ile kitu yenye ilikuwa imebaki yenye inanisaidia ni hiyo simu.
Oh.
Because uko na following, unaweza yeah, katip una marketia mtu.
Unaitisha katip pale chini.
DJ, listen to DJ, listen nini nini nini.
Hapo.
Unanigonga zangu, naona naenda nanunua unga, but sasa hiyo pia ilikatika. So sasa unaona sina simu, ndio sisi hawa sasa tukaangalia. Sasa hiyo ndio sasa unajua maisha ni serious. Mnaangalia ati mnasema ati mapenzi. Mapenzi ni wakati kuna ndoo. Sasa hiyo sasa hiyo mnaangalia na hivi kimwana hivi sasa mna njuu man njuu unauliza hawa wanafaa wakule, huyu anataka diapers.
Maana hakuna dori nini? Man to man.
Unaona vile kuko nyumba ndio hizo mambo. It was a lot for me.
But you guys fought it all out sahi.
Yeah.
Na bado mko pamoja mpaka sahi.
Yeah, sure. Hata mpaka tukaokoka. Wewe unacheza.
Mpaka yeah.
Mpaka tukaokoka.
Ukasema hapa ni Yesu.
Hapa ni Mungu. Wewe ni sasa hapa nilisema wewe ni wewe tu sasa. Hakuna mtu mwingine. By the way, it was that way, and then so nikaona I was dealing with a lot. Nikaona hii pressure yote ni ya nini? So nikajiambia tu relax.
Kwa nikajiambia tu relax and then nikadeal kwanza na hiyo.
Beautiful.
Yeah, And here I am.
And here you are. So what as we went up on the show, so what's next for Mwende and comedy? Ama sasa hivi umeka kanisa, sasa unaingia preaching.
Ah, I'm back. Hapana. Anyway, ndapreach zote. Ndafanya zote. Unajua kitu nimejua, by the way niwapreachie kidogo. Unaona wakati Yesu aliona Peter. Unajua Yesu hakuwa na haja na Peter. Aliona mboti and he was looking for a platform yenye unajua sasa aliangalia akaona platform ilikuwa ile mboti. Because when Jesus saw Peter, he went direct to the boat, akapanda and started undressing people.
People, yes.
So after undressing the people ndio hata aliuliza Na hii mboti ni ya nani?
Kumbuka. Na
Hii? Wewe ndio fisherman. Si nikufanye fisher of people. Si unaona? So alipata hata kimbali baadaye. So kitu Yesu alikuwa ameona ni hiyo platform.
Ndio aliona na Mwende.
So hata mimi Yesu akiangalia aone my platform anaweza itumia pia kuongelesha watu, the better.
Beautiful.
It's a good thing, yeah.
So we're waiting to see you on the next shows as well.
And by the way, umeona tunafanya vitu kubwa nao, tuko na group inajiita Comic Gang.
Yes.
Umeona the Comic Gang?
Mkiona Sleepy, akina Mitch, amazing.
Ah, We have tuko na Sleepy, tuko na Mitch Arnold Savior, we have Jasper Mulume, tuko na Ndesangu yu wa Muyoko. Yeah, tumefanya show, tumekuwa tukifanya Shaki every Wednesday.
So when next ni wapi?
Wednesday, alafu tunafanya mpaka talent search inaitwa Golden Mic ya kutafuta talent search. Kama unaweza imba, kama unaweza act, any talent yenye unajua uko yako.
We're coming for you.
Yeah, tunawapea platform, they showcase their talent, wanachaguliwa. By the way, they win every after every, yani every group ina winningi, wanatokanga na 50K.
So ziko na social media yako, tutapata hizo details.
Yeah, mtazipata.
Please patiana social media.
Na sahi sasa tuko na tours, The Comic Gang tuko na tour, tunaenda Mombasa, tunaenda Sagana Jangwani, tunaenda Kirinyaga, tunaenda Nyeri, tunaenda mpaka Tuko hapa hivi Garden City Mall.
Huko kwote.
Huko kwote.
Wapatie social media ndio wajue penye watapata hizo details.
Social media zangu ni Lucy Mwende Comedian, utaniona hapo nimeiva, mimi ndio tu peke yangu nimeiva.
Oh my God.
Utanijua tu. Hakuna mwingine ameiva. Yes.
Aya, before tufunge show, Tunacheza game eh?
Kuna game.
Ah, okay.
Kuna game.
Wacha nikuje hapa, yes.
Nataka niwasaidie na pen. Inaweza wasaidia.
Kila mtu achukue kalamu yake.
I hope si kama hii si kama ile ya Candy Crush.
Ah, sio.
Ah, hapana.
So the game is unaona vile kuna kwa alphabet ziko A mpaka Z eh?
Matukane. Z.
Yeah.
So A ni 1, B ni 2, C ni 3, 4 hivyo hivyo mpaka Z ni 26. So ukiamua we kuandika ama ujue, it's upon you.
Okay.
So nikikwambia numbers, nikisema kama 1, so unajua hiyo ni A, ama B ni 2.
Ni one, ni A. Ni 2.
So una make a word, una guess a word that I might have. Sawa?
Okay.
So the first one ni 13, 9, 12.
We pole pole ba.
Ni nini unataka? Na 11.
Na 11.
So guess a word. How long is that taking?
Ngoja tupatie dakika ya kuandika zile MBC ndio, alafu sasa tusiandikie hapo chini 1 2 mpaka I J K L M K L M N O P Q R S T
No. So nimesema nakupea number 13, 9, 12 na 11. Guess a word.
Ah. Akili yangu imeblock.
Unataka kuwa mfast na we.
7 8 9 10 11 12 13 N 9 ni 12 H
Akili yangu imeblock. The next number ni after 13 ni
11 11 I ati the 13
9. 13, 9, 12, 11.
Milk.
You got it.
E.
To the next one.
My goodness, kumbe nakuanga
Ah, ni milk.
E?
genius.
Ah.
Ah, ya pili.
Ni milk, ni milk.
Ya pili ni 3, 21, 16.
Ah, mbona sijafika na huko?
21 11 12 13 na 6 na
Na 16.
Cow.
oh,
Ni cow.
No.
15 16
Ah.
16.
Ah, mi hata kuna.
Cup, cup. It's a cup.
You got it.
I knew there was a C.
It is a cup, my dear.
Ah.
You know these things.
Aya, ya tatu 19, ya tatu 19, 15, 14.
Mi akili yangu.
Yeah.
Na hiyo sirudi.
Ah, okay.
At 19?
Nimesema sirudi.
Eh?
Ene. 19, 15, 14.
Na sikai nikirudia.
No. Hapana. Ah, hapana ingi.
Inaingia.
Zako zote haziingii.
Aingiangi kwani?
Haziingiangi.
Ah. Mimi niko na mind block.
Lakini zinaanza na S.
Eh, inaanza na S na kuna O.
Alafu
Sasa shida sijui kuna sijui hapa.
Hiyo ya I make sense.
I 14 14
Kwani nimejaribu hapo, I make sense.
Hebu tuende hiyo ingine eh.
Ehe, hiyo ingine hata
14 14 19 15 14.
Nimesema 19 15 14.
We 19 15 14.
Sun.
Yes, you got it.
Yeah, sun. Nilijua kuna kakitu. Ladies and gentlemen, thank you so much Mwende for coming on the show. Ah, we have our number one kwa watoi wote hakuna mtu number one fan wetu kama hivi. Come Sean. Sean, come and say hi to people. Yes, imagine Sean amekaa mtu kuja kutusalimia hi. Ametafuta vile atakuja kwa Studio 47. Say hi to people.
Hi.
Which school?
Reggie School Runda.
Regis School, Runda. Unachiki tunawatchiwa Runda. Yeah, guys of Runda. Okay, this is ule mtu wa my neighbor. This is a son to my neighbor in Runda. So, guys of Runda, I know, tutaongea kwa group yetu ya residents. Wa Runda, yeah?
What do you want to say?
Yeah. You want to say like subscribe to DJ Listening. That's all I say.
I?
That's the way na kuprotect. Thank you so much, guys. Have a good night. Dr. Ofweneke Tonight. Thank you so much to TV and of course to Mwende, Lucy Mwende, the comedian. See you again next week, same time. TV47, of course, Radio 47 as well. Hapa ndipo. And of course, TV47, your home of untold stories. Have a good night and bye-bye.
Bye bye.
You dance.
Shorty, dance a little bit.
Kikamba.
Aya, twende.
Kungulu panga.
Eh,
Kwani imefika Runda?
CBC, hii ni CBC.
Aya, unaona effects za Runda, unaona effects za CBC?
Huyu ni mzito huyu.
Ladies and gentlemen, thank you so much. Tuonane next week on Wednesday, at same time on Wednesday, of course, on the show. What a good time. You loved the show?
Huh?
You loved the show?
Yeah.
You enjoyed, eh?
Yeah.
We'll play that game with you next time, sindio?
Ah, bora sio ya mayai kukunywa.
Ah. Because wewe kula nini? Wewe kula nini?
I make myself eggs.
You make yourself eggs.
Eh.
Jesus, my God. You make yourself eggs.
Eh.
And what else?
See, I'm in grade 5, so I make myself eggs.
Okay. Jiulize ukiwa grade 5 is 10 years, eh?
I'm turning 10, April 2nd.
You're turning 10 years. Ulize ukijiuliza ukiwa 10 years kama kuna kitu ungetengeneza apart from matope. Kama kuna unge.